Kupitia shirika letu la ZSTC. Katika miaka hii minne, jambo moja la mafanikio ambalo tumeweza kwenye sekta ya biashara ya karafuu ni kuendelea kumhakikishia mkulima bei iliyokuwa nzuri. Miaka yote minne hii bei ya karafuu haijashuka. Tuna record kila msimu unapokuja, tuna rekodi ya kuongeza bei. Haya ni moja ya mafanikio. Na haya ni inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu ya serikali, uwezo wa serikali kutafuta masoko mapya ya karafuu. Unapokuwa na bidhaa, kama una bidhaa ambayo inanunuliwa kila siku kwa bei hiyo hiyo, maana mteja wako ni yule yule, maana yake utaendelea kupata bei ile ile. Lakini unapoweza kuidentify soko jipya, maana yake unaweza kupata bei nzuri zaidi. Lakini hata kama utashindwa kuidentify soko jipya, kama una uwezo wa kunegotiate na mteja wako ili akupe bei nzuri na kuongeza quality, hili jambo tumeweza kulisimamia, na jambo zuri ni kwamba imeendelea bei ya karafuu kuwa stable kwa wananchi wenzetu. Sasa swala la fursa za masoko kama nilivyosema, tumelifanyia kazi katika kipindi hicho chote, na jengine katika hili la karafuu tumefanya mapinduzi kadha wa kadha au mageuzi kadha wa kadha. Moja kati ya jambo ambalo tumefanikiwa, shirika letu la ZSTC limefanikiwa. Kwanza, tofauti na ilivyokuwa zamani, sasa tuna mfumo wa kielektroniki wa tunasema mnada wa kielektroniki wa kuuza karafuu zetu. Maana yake nini? Hii inaongeza transparency, inaongeza uwajibikaji kwa wanunuzi wa karafuu na inahakikisha shirika kuwa na negotiating power, kuangalia nani anayetoa bei nzuri. Unajua tabia ya mnada, mnada unapoweka bidhaa kwenye mnada unaangalia nani anatoa bei nzuri. Sasa haya yamewezekana kutokana na mfumo wa mauzo wa karafuu tunaotumia sasa, kwa kuhakikisha kwamba tunawashindanisha wanunuzi wetu ili kuweza kupata bei nzuri. Lakini jengine, ukienda Pemba pale katika kipindi cha miaka minne hii mtaona wenyewe tumekamilisha uwekezaji wa majengo ya biashara pamoja na magodauni, maghala yamekamilika. Lengo ni nini? Kwa nini tunasema haya ni mafanikio? Kwa sababu kwanza, kwa mazingira yetu ya kisiwa cha Pemba, majengo yale yanaongeza thamani ya miundombinu ya biashara. Pemba sasa hivi wafanyabiashara wanaweza wakapeleka bidhaa kwa wingi wakijua kwamba storage facility kwa maana ya maghala yapo. Kwa yale maghala tuliyoyajenga pale sio tu ZSTC kutumia kwa ajili ya uhifadhi wa karafuu. Karafuu zina msimu, lakini maghala yale yanatumika hata kwa kuhifadhi bidhaa ikiwemo bidhaa za chakula. Kwa hiyo inatoa assurance kwa wafanyabiashara wa Pemba kwamba miundombinu ile trading infrastructure, miundombinu ya biashara ipo. Kwa maana wewe mfanyabiashara si lazima wewe mwenyewe ujenge godown, njoo tutakukodisha. Lakini kuna facilities pale za maofisi. Pemba tunaposema kwamba Pemba tunajaribu kuweka mazingira mazuri ya biashara, ni kwamba ziko taasisi nyingi, ziko kampuni nyingi ambazo zingependa kufungua ofisi Pemba, lakini pengine walikuwa hawana maeneo ya kuweka ofisi. Sisi kama Wizara ya Biashara kupitia ZSTC tumemaliza uwekezaji wa majengo ya biashara, na sasa kuna benki pale zimeomba kuwepo, kuna ofisi nyingine zimefungua ofisi pale, taasisi nyingine zimefungua ofisi zao. Lakini ukipita pale hata biashara nyingine, juzi nilikuwa nimekwenda Pemba nikawa nawaambia wenzangu, nafikiri sasa hivi ndio tuna supermarket ya mwanzo Pemba. Sidhani kama kulikuwa na supermarket kabla. Na supermarket ile kwa sababu ya lile jengo pale limetoa mazingira ya kuaccommodate biashara aina ya supermarket. Yuko mjasiriamali pale, mfanyabiashara mwenyeji, tena kijana tu ameweka pale. Kwa hiyo unakuta sasa watu wakienda kutembelea Pemba wana options, wana fursa ni nyingi. Na mimi niwakaribishe watu waendelee kutumia fursa zilizokuwepo.